Ambayo katika wilaya yetu ya Rorya tunaisema kwamba hii ni operation tokomeza uhalifu. Aina yoyote ile ya uhalifu katika wilaya yetu ya Rorya sasa hauna nafasi. Uhalifu kuanzia wa madawa ya kulevya. Tumeanza kupita ili eneo, tumeona eneo kubwa la hii kata wanafanya shughuli za kulima dawa za kulevya aina ya bangi. Na hizi bangi ukiangalia ndio kichocheo kikubwa cha uhalifu. Vijana wakishavuta, tafsiri yake wanakwenda kufanya uhalifu mbalimbali. Kwa hiyo hii ni kichocheo kikubwa. Kwa hiyo nataka nitoe wito, nitoe rai. Eneo hili ambalo tumeliona hapa, ardhi yake ina rutuba sana. Kama watu hapa wangeamua kutumia vizuri hii ardhi kwa kilimo kingine chenye tija, tafsiri yake tungeona manufaa kwa wananchi wanaozunguka. Wale wote wanaovua kwa kutumia nyavu haramu na wao wajipange. Kwa hiyo operation hii tokomeza uhalifu itahakikisha kwamba inampitia aina yoyote yule ya mtu ambaye anafanya uhalifu wowote katika wilaya yetu. Lengo ni kuhakikisha wana Rorya wanabaki salama, Rorya inabaki na amani, Rorya inabaki na utulivu. Wito na rai yangu kwa wananchi, watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi na vyombo vya dola pale ambapo wanapoona kuna watu kwa namna moja au nyingine wanafanya uhalifu, wanalima bangi, watu wanafanya uhalifu, watu wanafanya uharamia. Wananchi wakitoa ushirikiano, tafsiri yake wao kwanza wanaendelea kubaki salama na wilaya yetu inaendelea kubaki na utulivu. Hii kwenye namna moja au nyingine, malengo ambayo tunaojipangia ni malengo ya kufanya maendeleo. Hatuna tena muda wa kufanya uhalifu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anafanya uhalifu wa aina yoyote, hasa wanaolima hiki kilimo cha bangi, wajijue kwamba sheria itachukua mkondo wake. Hatutomuonea mtu yoyote haya, hatutomuonea yoyote huruma, hatutomuonea aibu, tutashughulika naye vikali.